Gani?
Ongezeka. Mtoto miaka
Miaka 5.
Mtoto ana umri gani?
5.
Miaka 5.
Miaka 5.
Kwani hamuhudumii mtoto?
Tunatafuta asila.
Amhudumii.
Anamhudumia, lakini mtoto anahusiana nini na mimi? Kwani mimi
Lakini wewe si unampenda Beka na unataka uolewe na Beka.
Sasa unampenda, unampunguzia mwenzio salio ili muishi.
Kwa nini wewe usiweke msimamo?
Sasa hizi ndo nimesema si siku 100% kama nampenda. Ila simchukii.
Epi, sasa milioni
Epi jamani,
Milioni 20.
20, milioni 20.
Watanzania tuungane.
Sio mimi, ni wazazi.
Milioni 20.
Sasa wewe Epi subiri.
Tuungane jamani.
Yeah.
Wewe kwa hiyo milioni 20 kwa kipato cha mzazi mwenzio una uhakika hawezi.
Najua hawezi.
Sasa kwa
Kwa mfano,
Wewe unamsaidiaje?
nini wewe usisimame na mzazi mwenzio?
kwa nini usisimame?
Unamsaidia na anataka kuolewa na Beka utaki?
Kwa mfano hapi kitu kimoja. Umeona kwa mfano Dida hapo, yeye amechagua kabisa. Akiona mwenza wake, amesema anataka nini?
Amstaafu tu.
Mstaafu.
Mstaafu.
Sasa milioni 20 alafu unampenda Beka.
Maisha yenyewe haya.
Beka wewe kipato chake milioni 20 kinafika.
Sasa Dida, subiri. Mstaafu unaona mtu wako kabisa yuko serious. Wewe mtu unanizungusha kila siku, unapeleka mwaka huu, unapeleka mwaka huu, unapeleka mwaka huu. Sasa mtu kafikisha
Kumbe Beka
Anakudanganya.
miaka 5.
anamzungusha.
Anazungusha.
Miaka 5.
Kumbe huyu alikuwa yuko tayari. Ila Beka na wewe unamzungusha mwenzio.
Ndio hicho.
Mara uki, mara kesho, mara kesho kutwa. Ndio maana huyu inazidi mahali. Kwa sasa hivi mmemwambia shilingi ngapi?
Sasa hiyo milioni 20 sio mahari. Mahari ni faini.
Hey!
Mtoto kazaliwa.
Kwa hiyo hiyo nje ya mali.
Nje ya milioni 20.
Kazaa nje ya ndoa.
Wewe. Epi koma mateteni Epi wewe.
Kwa akitoa milioni 20 afu mahari shilingi ngapi? Ndio milioni 3.
Milioni 3.
Milioni 23.
Milioni 23.
Lakini huyu mrembo, mtoto
Hapana.
Hapana jamani.
wetu mrembo bado.
Sawa sawa.
Hata kama bwana.
Epi
Hebu kaa hapo na wewe Babu Idi.
Hapana, milioni 20.
Babu Idi sasa usiji.
Milioni 20.
Hebu rudi pale, rudi pale.
Babu Idi hebu rudi hapo, sitaki kujifanya unaondoka, unaenda wapi?
Faini.